Tukiangazia mengine ni kwamba Wakenya wanazidi kuhangaika kupata matibabu kupitia bima mpya ya SHA huku changamoto za malipo zikiendelea kushuhudiwa. Katika kaunti ya Kericho, baadhi ya wagonjwa bado wanalazimika kulipia matibabu licha ya serikali kusisitiza kwamba mfumo huo unafanya kazi. Hali hii imewacha wengi kwenye njia panda katika kaunti kadhaa. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ana taarifa kamili kuhusiana na bima hiyo mpya.
Wakenya wanapoendelea kujisajili katika bima mpya ya afya, hali imeendelea kuwa ngumu kwa wagonjwa katika hospitali nyingi za umma na za kibinafsi. Katika hospitali ya Kericho Level 5, milolongo ya wagonjwa inashuhudiwa, wote wako hapa kulipia matibabu. Hii ni kufuatia mkanganyiko na mahangaiko ya bima ya SHA. Richard Mutai ni mmoja wao, amelazimika kulipa zaidi ya shilingi 90,000 ili mwanawe apate matibabu.
Hii kadi ama hii nini ya SHA haifanye kazi. In fact, jana nilikuja hapa nikauliza, wakasema ati hii SHA haifanyi kazi usiku. Saa hii tena tumefika hapa wanasema SHA haifanyi. Sasa ndio tunashangaa hii serikali kweli tunaelekea wapi?
Katika hospitali ya Makadara Mombasa, wagonjwa pia wanalazimika kulipia matibabu, mzigo ambao umekuwa mgumu kwao.
Tumekuja hapo tukaambiwa tulipe, ati mambo ya SHA hakuna hapo kwa system.
Hali ni tofauti katika chumba cha upasuaji wa moyo. Emily Damacharo mwenye umri wa miaka 75 ni mwenye tabasamu baada ya kufanyiwa upasuaji chini ya bima ya SHA. Gharama yote ya matibabu imelipwa.
Sasa NHIF walikuwa wamenipatia kiwango, lakini ikawa kuna kingine cha juu nilipe. Nikawa nimeitisha barua kwa daktari anipatie ndio nianze kutafuta tafuta watu watakaonisaidia.
Hatukuwa tunaona kama ni kweli, tukawa tuko na wasiwasi, lakini daktari akasema mwingizeni ndani. Mimi nashangaa wanamwingiza ndani, pesa itatoka wapi?
Katibu katika Wizara ya Afya Harry Kimutai amedokeza kuwa shilingi bilioni 3 zaidi zimelipwa ili kugharamia madeni ya bima ya NHIF. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.